Juu. Sema ye Yesu. Mpaka kule nyuma sema ye Yesu. Niko mbele zako kama ishara ya kupokea kilichojificha ndani ya maisha yangu. E Mungu, ukaonekane sasa. Nyanyua mikono yako. We mama, we baba, na kutamkia kuanzia sasa, shimo ambalo walienda kuchimba kwa ajili yako, hilo shimo nimelifukia, bali wewe natoa baraka zako huko na kurejeshea kwenye mikono yako. Nyanyua mikono juu, angalia, unaona? Angalia, utaanza kuona nguvu kwenye mikono yako, ujue Bwana amerudisha wateja, Bwana amerudisha pesa yako uliyokuwa unadai na kudaiwa, utaweza kwenda kulipa kwa jina la Yesu. Angalia nguvu hiyo. Msaidie huyo, msaidie. Roho ya mzimu inakuachia. Mzimu uliokamata baraka zako, mzimu uliokamata mume wako, huo mzimu na uchoma moto. Msaidie huyo, na uchoma moto kwa jina la Yesu Kristo. Hapa msaidie huyo, wewe usimkimbie. Hapa msaidie, hapa msaidie kidada, msaidie huyu, msaidie baba, msaidie huyu, msaidie huyu, msaidie huyu mama. Hapa piga ng'oka, piga, mwachie, mweke chini hapa, piga, mwachie mchungaji kwa jina la Yesu, mwachie mchungaji. Asante, mnaweza mkarudi kwenye viti. Akabaki Sauli hapo. Mara moja nataka niwabariki muweze kwenda. Sauli, sogea hapa. Ule dada wa saluni njoo, ambaye amebeba kwenda mbinguni. Tembea mara moja. Mtu mmoja njoo, mjomba, nikupe mafuta hapa. Au kaa tu, kaa tu hapo chini. Wako watu, mama father njoo. Leta ile mafuta pale. Ndio. Weka hapa. Nyosheni mkono. Huyu ana mtu amempa pesa. Sasa zinaenda churuchuru. Zikija hivi leo zinamuama hivi. Zikija hivi leo zinamuama hivi. Lakini mimi nimefurahi ilivyompitia ili amjue Bwana. Au uongo jamani? Lakini leo navunja hiyo kazi na itaisha kuanzia sasa. Hata wewe ni mtu umempa pesa. Yaani leo mtu akupe 10,000, ukifika nyumbani utasikia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini haitafanya lile lengo ambalo ulikuwa unataka. Yaani kesi yako na kesi ya huyu ni sawa sawa. Kwa hiyo ni kama mke na mume tu, japo umeolewa kwingine naye ameoa kwingine. Katikati tumweke Yesu. Nyanyua mikono. Kuna mtu naye hela ikija inakimbia haraka haraka. Njoo hapa. Maana yake ndio hivyo. Yeye mnafanya biashara, angalia hii mikono yangu. Wewe leta hela ya dawa hata kama umetoa Sumbawanga ya 800. Nikidaka tu. Alafu kichukua ya kwangu wakati unaenda kuivuta nikilala tu zinashuka. Najua hapa Mariam amenipitia, ngoja nimtandike kwa hili kidogo. Sogea kule. Sasa nitakugusa kwa mafuta, lakini baadaye nitatamka nguvu ya Mungu. Ikishuka tu ipokee, maana ndio inaenda kujibu maisha yako. Wanaume, naomba mje mkae nyuma yao muwasaidie. Na nyie pia mna hali hiyo hiyo. Hawa wana hali hiyo hiyo. Yes. Kamtoe figo ya pili sawa sawa. Inawezekana. Shika hivi kwanza.
Mwambie mami aje huku mbele. Mwambie mama aje huku mbele.
Nyanyua mikono. Ndio nataka kuondoa hiyo roho.
Mwambie mama.
Kwa sababu huenda ulishiriki au kushiriki. Msaidie. Saidia asije akaumia. Shika, shika, mweke chini. Hata wewe mweke hapo. Ndio. Haya mafuta kwa ajili ya kwenda kurudisha kile ambacho walichukua kwako, hawatachukua tena. Hebu endelea kumshukuru Mungu tu wakati na weka mikono hivyo hivyo, kama nguvu haijakupata weka mikono, nitarudi tena. Naona huyu, angalia. Naona. Naona sasa, angalia, ndio mikono hiyo, naona. Naona.
Unaona? Unaona mwanaume amezidiwa. Amezidiwa mwanaume. Hivyo hivyo weka mikono tunaona. Unaona ndio. Ndio. Saidia, saidia hapo hapo. Ndio, saidia, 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 saidia. Unaona? Mafuta yanayo nguvu ya kutosha. Unaona Jesus, ukikaa vizuri mafuta yatakufungua hayo. Unaona ndio. Na wewe narudisha karama yako ya kuona.
Mtumishi, naomba na mke wangu apakwe maana amekaa kule.
Eh. Sawa, muite. Mwambie aje.
Namuita alafu hataki kuja.